Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya.
Asante sana Rais. Ikonge hui. Ikonge hui. Leo ni leo, msema kesho. Ni leo si leo. Ni leo si leo. Rais amefika hajafika? Rais amefika. Rais amefika. Walisema Rais Ruto njoo Nyamira ipone. Si ni kweli? Hii ni soko inajengwa hapa. Rais amefanya kitu kizuri kujengea mama mboga soko na wanabiashara wetu masoko mazuri, na umesikia atatuongezea barabara, ametaja mambo ya stadium, ametaja. Rais hajakuja hapa kama mtalii, na mimi nataka niwaambie, yule mtu atakuja hapa kwa mambo ya siasa, kabla akubaliwe kuongea siasa, kwanza atuambie ni nini ametuletea hapa ya maendeleo ya Nyamira. Si ni kweli? Kama amekuja na barabara, atangaze ni barabara gani, stima gani, soko gani. Si namna hiyo? Mambo ya siasa, siasa inapigwa siku moja, kura inapigwa siku moja, lakini wananchi hawakuli siasa. Soko kama hii ni ya kubadilisha maisha ya wananchi. Barabara ikitengenezwa, uchukuzi unaenda kuwa bora. Hapa Ikonge, vile rais amesema, serikali itaweka station kubwa ya reli hapa, na sio reli tu ya kubeba watu, ni reli pia ya kubeba mizigo. Rais Ruto ni fire si fire? Aendelee asiendelee? Ajenge asijenge? Jambo la mwisho, kwa sababu mkutano ni ya rais, sio ya fireman, nataka niseme hivi ya kwamba vile wenzetu wanaenda wakiomba kura, wale wanafikiri wanaomba kura ya uongozi ni sawa, lakini waeleze sera zao, waseme program yao kwa wananchi ni gani. Hii maneno ya kuzunguka kila mahali ukishikanisha ati kabila hii na kabila ile, ati ndio tubague kabila ingine, hiyo siasa ni siasa ya kiupumbavu na ni siasa ya kurudisha Kenya nyuma. Sisi zote ni jamii moja, Kenya ni moja, na ndio tunaungana jamii zote za Kenya, tuwe na maendeleo sawasawa, tuwe na taifa moja, na wawache vitisho vya kutuambia ati sijui watafanya nini, ati sijui watasimamisha Kenya. Hakuna mtu ako na nguvu ya kusimamisha Kenya, ni Mwenyezi Mungu peke yake. Niseme nisiseme? Na hao ni watu ati sio ati wametoka mbinguni, ni watu wamekuwa wakubwa katika serikali. Siku ile walikuwa wakubwa, hakuna kitu hata moja tunaweza kuwakumbuka nacho hapa Nyamira, hapa Kisii. Saa hii ndio wanatuletea kimbelembele, ati vile serikali, ati vile Kenya itakuwa wasipopata viti, ati Kenya itasimama. Kenya haitasimama, wao ndio watasimama, wao ndio watahangaika. Hii Kenya itasonga mbele na hakuna mtu ako na nguvu ya kusimamisha Kenya isipokuwa Mwenyezi Mungu. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Rais Ruto aendelee asiendelee? Ni two term si two term? Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto.
Ikonge, Ikonge oye! Ikonge oye! Ikonge oye na rais. Asante sana Bwana Rais. Tunashukuru mambo ya railway, tunashukuru mambo ya stadium na tunashukuru mambo ya hospitali na mengi mo, mambo ya barabara. Kitu tu umesahau moja ni barabara Backstreet ya Ikonge iwekwe lami na kwamba kilomita 5, na kwamba kilomita 5 ili hata watu wakikuja sokoni wapite barabara ya maana. Asante, tutaongea mbele. Asante.
Alice, unajua hii soko yako unajenga hapa. Huyu Alice Wahome ndio waziri wangu wa mambo ya hii soko na affordable housing na hostels ya watoto wetu inasimamiwa na huyu mama. Mpigieni makofi huyu mama jameni.
Sasa wewe mama usikie, hii soko yako itakosa wateja. Hii barabara hii utengeneze, si ndio? Vile huyu muungwana amesema, ameomba huyu. Hii barabara itoke hapo izunguke hapa ipige kona, itengenezwe hii barabara. Sawa sawa. Si mnasema hii barabara iwekwe lami ama mnasemaje?